Faida ni muhimu sana katika biashara ya vifaa vya ujenzi kwa sababu huchangia kufahamu kama biashara ni endelevu au inasuasua. Biashara ya vifaa vya ujenzi ambayo ni endelevu ni lazima ipate faida. Kama hakuna faida, maana yake ni kuwa biashara imepata hasara, na hili sio jambo zuri kwa biashara ya vifaa vya ujenzi. Siku zote faida hupatikana pale kiasi cha fedha za mauzo ya vifaa vya ujenzi inapokuwa kubwa kuliko gharama inayotumika kuendesha hiyo biashara ya vifaa vya ujenzi. Kwenye video hii nitaeleza siri ya biashara ya vifaa vya ujenzi kupata faida kubwa, na kuomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila siku. Sasa hebu tuangalie umuhimu wa kuongeza mauzo ya bidhaa au huduma. Ni muhimu kuhakikisha kuwa biashara inauza bidhaa au huduma kwa kiwango kikubwa sana. Mauzo yanakuwa makubwa pale unapokuwa na wateja wengi. Sasa labda tuangalie upatikanaji wa wateja wengi. Wateja wengi hupatikana pale unapoweka mkakati wa kupata wateja wengi. Mkakati wa kupata wateja wengi umegawanyika katika sehemu kuu tano. Namba 1 ni uchaguzi mzuri wa kundi la wateja wa kuwahudumia. 2 ni uchaguzi mzuri wa eneo la kufanya biashara. 3, kufanya mawasiliano na kundi la wateja ambalo umelichagua. 4, kwa kupitia mawasiliano kufahamu aina ya bidhaa au huduma ambazo wateja wanapenda. Na 5, kuwapa wateja bidhaa au huduma zinazokidhi matakwa yao. Sasa hebu tuangalie gharama za kuendesha biashara. Wakati unaweka mkazo kwenye kuongeza mauzo ya biashara yako, ni muhimu pia kupunguza gharama za uendeshaji wa biashara. Gharama za uendeshaji wa biashara zimegawanyika katika sehemu tatu. 1 ni gharama za kununua bidhaa au huduma. 2 ni gharama za kusimamia biashara, na 3 ni gharama za kifedha. Manunuzi ya bidhaa au huduma kwa kawaida hugharimu karibu 60% ya mapato ya biashara. Hii inaonyesha kuwa usipokuwa makini kudhibiti manunuzi ya bidhaa au huduma, inaweza kusababisha biashara yako kupata hasara. Mfumo mzuri wa manunuzi ya bidhaa au huduma. Ni muhimu kuweka mfumo mzuri wa manunuzi ya bidhaa au huduma ambao unahusisha ufanyaji utafiti, uchaguzi wa bidhaa, uchaguzi wa sehemu utakayonunua bidhaa au huduma. Ni vizuri uweke mkakati unaofanikisha matumizi mazuri ya pesa na ununuzi wa bidhaa zinazokidhi viwango vilivyowekwa. Hii ina maana kuwa unapaswa kufanya utafiti kusudi ufanikiwe kupata bidhaa za viwango vya juu, bei nafuu na kupatikana bidhaa kwa wakati mwafaka. Hebu tuangalie udhibiti wa gharama za uendeshaji wa biashara. Gharama za uendeshaji wa biashara zinajumuisha vitu kama vile mishahara ya wafanyakazi, manunuzi ya vitu kama vya stationery, uchapishaji, usafiri, simu, gharama za kompyuta, leseni, kodi ya pango, gharama za masoko, gharama za ukarabati, bili za umeme na maji na kadhalika. Hivyo ni muhimu kufanya makisio ya gharama za uendeshaji kila mwezi na kuhakikisha huzidi hayo makisio uliyoweka. Maana yake ni kuwa utengeneze bajeti ya matumizi na kuhakikisha kuwa huvuki makisio ya gharama ambayo umeweka. Utengenezaji wa hesabu za biashara. Ili kufahamu kama biashara inapata faida au hasara, inabidi utengeneze hesabu za biashara. Kuna wajasiriamali wengi ambao hawana utaratibu wa kuweka hesabu za biashara. Kuto kuweka hesabu za biashara yako husababisha kutofahamu kama biashara yako inapata faida au hasara.
Vile vile huwezi kufahamu kama biashara yako inapanuka au inazorota. Kutokuweka hesabu pia kunafanya usielewe mwelekeo wa kifedha wa biashara yako. Pia kutokuweka hesabu za biashara yako ni sawa na dereva anayeendesha gari wakati amefunika macho yake kwa kitambaa. Unachoshauriwa ni kutengeneza hesabu kama ifuatavyo. Kama una uwezo, ajiri mhasibu akutengenezee hesabu, au tengeneza hesabu wewe mwenyewe ukitumia accounting packages mbalimbali. Na mwisho, unaweza ukatafuta mshauri au consultant ambaye atakutengenezea hesabu zako. Tumefika mwisho wa video yetu ya siri ya biashara ya vifaa vya ujenzi kupata faida kubwa. Kama unamiliki duka la vifaa vya ujenzi, hebu tueleze jinsi unavyofanikiwa kupata faida ya biashara yako. Tunaomba usubscribe huduma zetu za video ili usipitwe na video za Tan Business zinazotoka kila siku. Asante na karibu tena.